القدوس سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة. سبحان من تعزز بالقدرة وقهر العباد بالموت. سبحان حي دائم الذي لا يموت أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Mwenyezi Mungu kutupa afya kujulikana tena mahali patukufu kama hapa, tuseme alhamdulillah. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarhamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi Mola tupe husnul khatima indal maut ya rabbal alamin. Na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie. Tukiwa tuko katika masiku makubwa sana, usiku kama leo ni usiku wa tarehe 19. Katika riwayati zilizokuja ni katika pia siku za Layali al-Qadri, siku ya Lailatul Qadri pia katika usiku kama leo. Imamu Ali Zainul Abidina usiku kama leo tarehe 19 alikuwa akiswali raka kidogo sana. Sisi 20 uziona nyingi, yeye akiswali raka kidogo sana, kwa kiswali raka 100 siku kama leo. Aswali raka 100. Kila raka alikuwa akisoma Suratul Fatiha na kul Allahu 10. Kila raka Suratul Fatiha na kul Allahu 10. Kwa hivyo sisikie watu wametaja kina Ali Zainul Abidina walikuwa na karamati ya nini, ukiona walikuwa wakilala kama na wewe tukipiga koromo na tukiangalia masimu na maTikTok. Walikuwa usiku kama leo ni siku kubwa, kwa sababu walipoulizwa ni siku ya aliyopigwa upanga leo Imamu Ali karramallahu wajh, kisha baada ya siku mbili au siku tatu ndo akafariki. Kwa hivyo usiku kama leo alikuwa akiuhisha sana yeye, na wakisema katika hadithi iliyopokea kuanzia leo usiku wa witri ni usiku wa tarehe 19. Hata leo utaona Mambrui kuna khitami kubwa sana ya kesha huko kabisa mpaka alfajiri usiku kama leo. Kesho pumzika, kesho kutwa zaanza khitami za Malindi, zile siku za kwamba za witri zilizowekwa na wazee inshallah. Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kupata Lailatul Qadri kwa sote. Mwenyezi Mungu atujalie Falastini uwe mwenye kukombolewa kwa masiku kama haya. Tuombe sana Mungu inshallah, na Mwenyezi Mungu ampe nchi yetu amani na dunia nzima kwa jumla. Asema idhal insanu khana an-nasa yawman fama yarjuhu rajin lilhifadhi fala wara'un ladayhi wala wafa'un wala isgha'u nahwa al-itti'adhi fama zuhdu at-taqi bihalqi rasin wala fi lubsi athwabi ghiladhi walakin bilhuda qawlan wa fi'lan wa idmanu takhashshu'i fi al-lahadhi wal a'malu allati tunji wa tunmi biwus'in wal firari min ash-shuwadhi. Mwenye tabaraka atuambia fala wara'un idha al-insanu, pindi huyu mwanadamu khana nasa yawman, akaja kukhini watu siku moja tu, akaja kakhini mtu. Kukhini tuelewa, khiana yoyote akafanya. Fama yarjuhu, atarajia nini kwake raji, mwenye kumtarajia lilhifadhi, kwamba kutakuja mtu atamhifadhi au atamtetea, na ushafanya khiana. Kwa sababu alkhiyana, ma maana alkhiyana? Dhiddu alamana. Khiana ni kinyume cha uaminifu. Na utaona sisi tukipa mfano huu moja kwa moja upigilia wale watu wakubwa tu, lakini mimi na wewe pia tuna khiana. Khiana yenyewe ni angalia tu, upawe kitu kidogo, mfano umpawa tende, bwana gawanya zitende, gawanya hizi tende hapa mitaani, utaona wewe mwanzo nzipapura zile tende, kisha wewe wamnyoshia mikono yule ambao kwamba yuko kwenye serikali kwamba ni khain, dhalim, na dhalimu wa kwanza wewe waanza, maanake umpawa tende tu mambo yale, au kipawa tenga na wewe utazitenga, kipawa tenga utazitenga zote. Kwa hivyo tusikae tukaonyesha wakubwa. Hapa hapa ndani ya msikitini kuna khiana watu huzifanya. Huja nadharia ikakujilia, mimi bana ufungua msikiti kila siku, mimi ndo nafunguza store za nini, ukiona tende papu kaitukua. Kisha akasema yafaa bwana. Wewe mwenyewe ukajihukumu mashallah, ukawa shekhe, ukajitolea dalili, ukajitolea na aya, mwisho ukasema yafaa, na shetani na ibilisi naye na ule moyo ukakwambia yafaa, kumbe haifai. Jamvi tu likaletwa likaandikwa hili jamvi ni la msikitini, basi kupelekwa matangani haifai.
So ukifiliwa mbio, katukue jangi msikitini, halikuwekwa la matanga lile, limewekwa la msikiti. Mwenyewe akilitoa. Je, ukifanya hivyo ushafanya khiana. Tufanya khiana, tufanye kitu kile cha msikitini ni cha msikitini tu, hakifai kutolewa nje. Mwate mtu akupige mayowe ya nene kisha basi. Maana sisi tuna nadharia nyingi, tunadhania cha msikiti ni msikiti. Utaona mtu bana atakuja ndani ya msikiti afanya takalo, asema sio cha msikiti hichi. Lakini akiona choo kule kimegandra kishuki, hasemi sio cha msikiti, akashika ufagio ngaa akapea. Akiona taa imeungua hasemi sio msikiti, naye akaleta taa, yeye akataka kutukua cha hapa kipeleke nje. Khiana. Kwa hivyo khiana ni kinyume cha uaminifu. Kwa hivyo uaminifu tusiangalie juu, tuangalie sisi si wadogo tu. Hata wewe barobaro ukapewa pesa tukaambiwa hashika hizi waganyiwa ndani wako, utaona shaiti ya ndani shilingi 5, shilingi 10. Khiana ile haifai. Na Mwenyezi Mungu asema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal. Nakwambia sisi tuona ni gani, lakini kulikuwa na watu katika ulimwengu kama huu wameishi, bali kwa tembe yake ambayo kwamba si halali yake alikuwa haitii katika kanwa lake kabisa, akiogopa hiyo yaumun ma, si kwamba. Hivyo kumbuka, na Mtume atuambia annahu, asema Mtume, la ya'khudhu ahadukum minkum shay'an min ad-dunya, hatotukua mtu kitu chochote katika hii dunia, illa jaa yauma alqiyama, isipokuwa atakuja siku ya kiyama, wa huwa hamilun lahu ala raqabati, atakuwa amekibeba kwenye maungo yake hapa, amekibeba ile ile uliyofanya khiana, kile kitu utakuwa umekibeba. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa anna Allaha la yahdi kaidal khainin, Mwenyezi Mungu hakiongozi kitimbi cha wenye kufanya khiana. Leo khiana zafanywa sana mitaani, kwenye vyama, kwenye kadhaa, watu hata hawajali. Ni aliye mawaidha ambayo kwamba natoa dhuhuri, nafsi zimeghafla, zimeingia ghafla, nafsi zimesusua, nafsi zimeingia rain, kalla barrana ala kulubihim ma kana. Kisha kuingia hivyo nafsi haioni tena kile cha halali huona ni haramu, na cha haramu ikiona ni cha halali. Kisha endelea mwenye tabaraka akasema fala wara'un ladaihi wala wafaun, hakuna kutunga juu lake mtu, wala wafaa wala kutekeleza, wala isgha'u nahwa al-itiadhi, hata kukulikiza mfano wa mawaidha. Yani kuingia katika khiana mwanadamu, kutekeleza hatekelezi. Wara'un nini? Wara'un ni tarku shubhat. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya maswahaba zote akawaambia, atadruna ayul amali afdalu min shahri hadha Ramadhan, au kama qila, mwajua ni amali gani bora takamwisikie leo, amali gani bora katika mwezi mtukufu Ramadhani watakamfanya, mwajua ni amali gani? Matajiri wakainua mikono akasema hakuna amali kubwa kama kutoa zaka. Watu wasalihina wale wakasema hakuna kitu kikubwa kama kuswali sana. Kila mtu akatoa hoja zake. Wenye kwenda kusoma Qur'ani akasema hakuna amali kubwa kama kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu shahru alladhi unzila fi Qur'an. Mtume awasikiza tu, asikiza tu. Akaambia asemaje Ali bin Abi Talib, ana madinatul ilmu wa Ali babuha. Akamwambia alwara'u min maharimillah, na hatuna wengi, ni kujitunga usiingie katika haramu za Mwenyezi Mungu. Ndo ibada kubwa katika ulimwengu ni si kuswali sana, lakini wewe katika haramu wa kwanza uzipija. Wewe huswali sana, wewe shego, ukipawa zaka usigawanye mwanzo uzitia kwako wewe, ukajitolea na aya mwanzo. Ukasema na wala amilina alaiha, na wenye kuzifanyia kazi nao lazima wale sungujua upewe. Hivyo ni moto zile zote, ni khiana tuwafanyiana sisi kwa sisi mpaka hatujuani. Kisha akasema fama zuhudu taqi, ndio akasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fama zuhudu taqi bihalqi rasin, sio kwamba mtu kumcha Mwenyezi Mungu ni kunywa kitu halaka, kunywa kipara, muhalikina ukapiga kipara ukaika ndevu ndo mcha Mungu sana. Haa. Na hapa mpiga kinaya si kwamba halqi rasi ni kunywa kitu kweli kipara, yani kujipamba sana ndio kuona zuhudi fi dunia, tazyin au tajmil Kiarabu.
Wala fi lusbi athwabi ghiladhi, wala ukavaa zile minguo ile za gogi gogi, nguo zile za pesa nyingi, ukaona ndo zuhudi. Walakin bilhuda qawlan wa fila. Sheikh asema lakini ni kuwa na huda, uongofu, qawlan wa fila, neno na kitendo, sio maneno tu, zitendo mbali. Kichwambia watu tu kwa ni maneno yangu, zitendo zangu ni hateni pale pale. Vipi maneno kikuchwa takuwa lima takuluna ma la tafalun, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Usiseme kitu kisha wewe hufanyi, Sheikh. Lazima ukinambia kitu na wewe wafanya. Ukinambia mwanangu unaenda kaswali, nikuone wewe manzo baba waswali, kisha ndo niamrishe mimi. Wewe huswali, kisha niambia mimi nitoke nenda msikitini, wewe uswali nyumbani. Tuswali pamoja. Ukifunga leso na mimi nifunge leso, basi tuswali pamoja jamaa nyumbani. Wa idmanu takhashu'in, na kudumisha kunyenyekea, fil lihadhi, katika kupeleleza. Lazima uwe na takhashu, umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu, tukimalizia na amali allati, ambayo kwamba tunji wa tunmi, hukuokoa na huvia. Kuna amali nyingine za kuokoa katika moto, wa tunmi na kuvia. Kuvia inma ukiarabu ni kitu kukulia, kama mfano sadaqatun jaria yaitwa inma, au waladun salih yadu lahu, pia ni inma. Wewe umekufa lakini umezaa kijana, kijana amekuwa na dini, hukuombea dua. Yadu lahu, muombea dua, ba rabbi ighfirli wal walidayya, hakusahau, Mungu msamehe wazazi wangu, wapate ile. Au ilmu yuntafau bihi, au Mwenyezi Mungu akupa elimu, umetoa wanafunzi, wanafunzi wafanya kazi, yule mwalimu atakuwa akaunti yake yaendelea kufanya kazi wala haikomi kabisa. Hivyo hakuna kitu kazi kubwa kama kuwa ya umwalimu. Tusitake kupata hapa duniani, tuna akaunti zetu kule, utakwenda pengine utakuwa katika Firdausi nuzula, pepo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa anasema idha raaitum rajulu kad utiya zuhdan wa mantiqa, mkimwona mtu amepawa zahidi, yani dunia haimshtui wala yeye afuata ulimwengu wake, Mwenyezi Mungu amempa na zuhudi, Mwenyezi Mungu akupe zile zitu, lakini zile zitu zisikutawali, ndo zuhudi. Sasa wewe huna kitu chochote wewe, huna taa, huna friji, huna TV, kisha una zuhudi. Pengine ukipata utakuwa hakuna shetani kama wewe. Kama yule wakati mmoja kiswa wazungu wale wanakwenda kutembelea Masai Mara. Walipokwenda wazungu kama watatu hivi, wakaangalia wale Masai, wakaona huinuka alfajiri sana wale Masai. Yaani desturi ya Masai huinuka mapema na ni mahodari, mtu akitaka kuoa mpaka stendi na simba. Wakaangalia zile tere zao, kisha mmoja akavuta kauli pale akamwambia, kwa nini bana hawa tusiwatilie taa vile na TV na nini? Yule mmoja akakaa, mzungu akaangalia akamwambia, hawa tukiwatilia hivyo watakuinda simba, kuinda paka hawatoweza tena, tamcha. Umeelewa? Lakini maana yake watashika starehe, watakuwa wameoza kabisa, sio tena. Kama sasa masaa sasa ukiangalia ni nguo tu zile, sikushtue. Sio wale wa zamani ambao kama tuliowaona walikuwa majababiri, walikuwa masimba, kwa sababu wametiliwa vitu. Kwa hivyo kuna vitu vingine vikimwingilia mwanadamu hutoka katika mipaka yake akabadilika tena akawa ni mtu wa kisasa. Mtume asema mkimwona mtu zuhudi na mantiqan, hodari kuzungumza, faqtaribuhu, karibiani na yeye, kuwa na yeye bega kwa bega, fa innahu yulaqanu bilhikma, ujue mtu huyo ana hikma. Mwenyezi Mungu asema faman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hakuna kitu kama kuwa na hikma. Hikma nini? Buswara. Angalia Luqman alisifiwa. Luqman si mtume, alisifiwa kutoka kwenye Qur'ani, ni mtunga kama watunga wengine, na ni katika Mwafrika Luqmanul Hakim, wengine nasema ni Muhabasha, nani le ni kabila gani hawa walioko kwetu hapa pia wako vingi, Mnubi, wengine nasema ni Mnubi, lakini alikuwa na hikma sana, akimuhusia kijana chake kwa wasia mzuri sana. Inshallah. Kwa tukimaliza, wal amalu allati tunji, amali ambayo kwamba kuokoa, tunmi, na hiyo kuvia, sadaqatun jaria, wala tusali biwus'in, kwa ukundufu, wal firari, na kukimbia, minashuwadhi, kutokana na moto. Moto shuwadhi, moto gani? Ile dhatu lahabin, tabbat yada Abi lahabin wa tabba sayasla naran dhata lahabin, ndio moto wenye kuroroma, ndio waitwa shuwadhi kwa jina lingine. Inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Mola ya Rabbi katika masiku matukufu kama haya atujalie sisi ni katika alfaizina, atujalie sisi amali zetu, taksiri zetu, atusamehe ya Rabbi. Kumi la maghfira ndo hili la malizika ndugu zangu, tukiwa sasa tuingia katika itku minan nari ya Rabbal alamin. Tuombeane sote kwa pamoja, hakuna mkamilifu, alkamalu lillah, mkamilifu ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sisi hatuna ukamilifu, sote tuna taksiri. Ni mimi naitoa mawaidha, ni wewe, sote. Kwa hivyo tuombeane Mungu sote, Mwenyezi Mungu atuungeunge, tuwe kitu kimoja, tupendane, tuwe mahaba, mitaa yetu iwe mitaa ya amani, watoto wetu Mwenyezi Mungu aondoshe ghafla, aondoshe kaswa, aondoshe kila kitu, wawe ni wenye kupenda ibada. Hakuna kitu kama ibada. Ulimwengu umechunguzwa, ulimwengu mzima sana, ikawa mtu akitaka apate itminanul qalbi ni kufanya ibada ama kushika ibada.
Ila hadratin Nabii Muhammad Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana qarabatin lana fi dinina ma lil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karam. Warzuqi kulla halalan daima wa khillatki ya ulama nahdha bil khair nukfa kulla shar. Rabbana waslih lana kulla shu'un wa aqirna bir ridha min khayri uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana arsul manun wa ghafir astur anta akramu man satar. Wa salatullahi takhsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fi linnasi shifa wa ala al-ali al-kiram shurafa wa ala as-sahab. Allahumma hdina bihudaka waj'alna sari fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'al min khalafa amraka wa asaka. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khair.